Presentation. So tutaanza na watu wa nyumbani, watu wa Ngando. Nyinyi ndio mko home, mfungulie wengine njia. So wanapokuja tuwapigie makofi. Hawakuji, siwaoni wakiamka. Hapo nyuma naona kina Samii mnaweza kuja.
Ya juu. Juu. Piga makofi.
Ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha.
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha. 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 Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano, e Bwana wangu, niumbie moyo safi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano, e Bwana wangu, niumbie moyo safi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Neema yako yanitosha. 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 Neema yako yanitosha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Aha, naomba tuketi. Jina langu ni Gishamba, na huyu Gishamba ni mzee ambaye ameneemeshwa na kurehemiwa na Bwana, na tumeshukuru kwa sababu ya neema ambayo Bwana ametukirimia. Siku ya leo tumeheshimika sana kuwa miongoni mwenu, kuja katika kanisa hili letu la Ngando. Na ukisikia kanisa la Ngando, hapa ndipo Bishop wa Nairobi anatoka. Amen. Na hivyo basi kukaribishwa katika kanisa ambalo Bishop ametoka, kanisa la Baba, si jambo hivi hivi tu, si ni kweli? Nasi tukaamua ya kwamba tutakuja in our droves, tutakuja sote sote. Amen. Bwana asifiwe. Na nataka niwafahamishe wale ambao tulio nao. Kwanza kabisa, kama vile baba amesema, ni ya kwamba katika Nairobi mimi ni mwenyekiti wa ministry ya Sunday School. Ni ministry ambayo ina deal na watoto, na ni kuanzia wale watoto wadogo tumekuja hivi tukafika mpaka wale ambao wako katika vyuo vikuu na taasisi zingine za baada ya shule ya sekondari. Amen. Na tunashukuru sana ya kwamba Bwana ametujalia kuwa na hao watoto, watoto ambao tunapenda sana, watoto ambao tunasikia tukiwa nao tuko mahali ambapo ushasikia mahali ambapo Mungu anataka uwe na uko hapo. You get that feeling? Yes, hivyo ndivyo tunasikia. Na kwa hivyo katika Sunday School siku za hivi majuzi kuna jambo ambalo limetendeka hivi kwamba kuna hali ambayo tunataka kutenganisha, ama si kutenganisha hasa, lakini kuwaweka katika makundi ambapo kile ambacho wanafundishwa ni kile ambacho kinaafiki umri wao. Amen. Na kuambatana na hilo kukaibuka kundi ambalo linaitwa Junior Youth. Haleluya. Na hao ndio tuko nao siku ya leo, na nataka nimkaribishe mke wangu, manake yuko katika mstari wa mbele wa kuelekeza hiki kikundi, aweze kututambulisha wale ambao tuko nao katika Junior Youth, alafu nitaendelea na hiyo introduction nyingine na mambo mengine. Karibu sana. Huyu ni mke wangu mpendwa. Nafikiri atajitambulisha, alafu atambulishe Junior Youth wale wako hapa, akiwaambia ni kina nani, alafu nitaendelea. Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. My pastor, my bishop, my elder, tunashukuru siku hii njema ambayo tumesimama hapa mbele yenu kama watoto wa kanisa hili. Tuko nyumbani na tumeonelea tukuje mbele ya bishop wetu atubariki. Tuko nyumbani, hatujalala. Tulikuwa tunangoja hii siku ili tukuje hapa nyumbani, na mimi nashukuru. Na najua hili ni kanisa nzuri sana kwa sababu Jackie ambaye anatetemesha madhabahu ya Kawangware ni mtoto wa nyumba hii. So ndio tumeona ni vizuri tukuje ili tupate baraka za baba, pastor aone generation yake iko na tuendeleze kazi ya Mungu. Mimi naitwa Eunice Gishamba, nimeokoka, mimi ni mwalimu na zaidi ya yote napenda vijana. Na wakati ambao tupo saa hii, if you have no business with our children, the devil has business na wao. Na ndio tunasema tulinde watoto wetu, tulinde generation ya kanisa letu ili kanisa la Mungu liweze kuendelea. Nimebarikiwa na bishop, amesema akiwa kijana alikuwa anahubiri kwa train. Na siku ya leo najivunia kwa sababu akireflect anaona wenye wataendeleza hiyo kazi yake. Na ndiposa tunasimama hapa nikiwa na furaha. It was just a thought ya watoto kupotea kanisa. Wakifika age ya 16, 17 hapo kidogo kidogo wanatoka, sijui kwenye walikuwa wanaenda. Tukaona ni vizuri tushikane kama walimu Nairobi Region ili tuchunge watoto wetu, kwa sababu wanatoka wanaenda dini zingine, na ilhali bishop ametupatia msingi thabiti ambao ni msingi wa Yesu Kristo. Nimeheshimika leo, niko na walimu wa Nairobi Region, niko na mama yetu Elsha kutoka Eastleigh. Naomba asimame tu.
Pungie mkono. A lady that we love and respect. Niko na secretary wa Sunday school ambaye ananimentor in leadership, si kwa kiongozi. Niko tu hapo nikitaka mawaidha, hata kama ni mdogo wangu ananielekeza. Ametoka Eastleigh, Sylvia. Say hi. Niko na walimu kutoka Kawangware ambao tuna mentor kidogo ili waweze kutusaidia kwa kazi ya vijana. Degasherus kutoka Kawangware asimame atuwe. Jackie ametoka hapa na kazi ya Mungu bado anaendeleza. Tulikuwa na mwalimu wa Dagoretti ambaye anaitwa Teacher Angela, sijui kama amefika, lakini alikuwa ameniambia atashiriki alafu atakuja. Tuko na mwalimu wa Kabiria ambaye ni secretary wa Junior Youth anaitwa Fabrice na Teacher Elikana kutoka Rongai. But wa Rongai wanakuja, wametoka kuabudu, wakikuja tutawajulisha. Na tuko na mwenyeji mama yetu Teacher Elizabeth na wa elder. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Sijui kama kuna mwalimu mwingine ambaye amefika, nimesahau. Very good. Alafu nataka kuwajulisha yale makanisa ya makanisa yamefika, na tulikuwa tunachagua viongozi watatu watatu kwa kila kanisa ili tukisema jambo wanapeleka kanisani. We are trying to save this generation. Na I was amazed asubuhi mapema sana nikiambiwa na watoto wetu wa Ikinu wametutangulia. Watoto wetu wa Ikinu, Sharon and Kezia. Sharon and Kezia, please stand up. Very good. Appreciate them. Ikinu sio hapa, Ikinu ni mbali, but wametoka university, tulikuwa tunaashiriana nao, wametoka Thika. Asubuhi njema. Kwa sababu unaona, na ndiposa tunasema wako na hiyo haja ya kumtumikia Mungu, si ndio? Kutoka Thika kufika hapa mbele hata ya walimu, hiyo ni generation hatuwezi cheza nayo. Si umeona wako na joto? Na ukitaka kujua wako na nguvu, attend kesha yao. Wanaimbanga mpaka saa 11 usiku. Wanaimba mpaka unashangaa. But tunashukuru Mungu tuko na vijana kanisani letu, is it? Tuko na watoto wetu wa Eastleigh, wasimame Eastleigh, vijana wetu. Tuwashukuru. Thank you very much. Tuko na vijana wetu wa Kabiria ambao tumetoa watu wa kutuombea na welfare huko. Asante sana. Thank you very much. Tuko na vijana kutoka Kawangware, vijana kutoka Kawangware, tafadhali. Kawangware. Tunashukuru. Thank you very much. God bless you. Tuko na vijana kutoka Kibera. Sharon and Joshua. Sharon and Joshua. Asante sana. Thank you. May God bless you. Tuko na vijana wa huku kwetu nyumbani Ngando. Tunashukuru. Ngando, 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 hata kama tuko nyumbani tusimame. Thank you very much. Tuko na vijana wa Rongai ambao wako njiani wakikuja. Sijui kama kuna kanisa ambalo nimeacha. Embakasi. Embakasi. I'm sorry. Woo. Embakasi. Asante sana. Na kwa heshima tu mnipatie dakika 5 niwaonyeshe viongozi hao vijana. Na naanza na vijana wa Ngando ambao wanahusiana na welfare. Hatuendangi mahali hakuna chakula. Chakula kwanza ndio energy itoke. Haya, Sami, karibuni, hao ni viongozi wetu. Manuel Nyakio, karibu. Karibuni, washangilie, ni watoto wetu. Washangilie. Asante. Tunaenda Ikinu, tuko na vijana ambao wanaongoza hao wengine. Kezia and Joan, karibuni sana. Karibu sana. Hivi hawa vijana.
Hawa vijana pole. Mwalimu Bishamba ni mwalimu wa Kiswahili, mimi ni mwalimu wa hesabati, nisamehe. Languages ni ngumu. Lakini hata hivyo najivunia niko na mwalimu ambaye nilifunza like 6-7 years ago na kwa hapa. Naomba asimame tu. Nasema kazi ya mikono yako ukiona unafurahi, that is my teacher. Mimi train walimu Nairobi region, na pia kama uko na mtoto anataka kuwa mwalimu ama hajielewi ile kitu anataka, mlete kwetu, hatupotezi. Alafu tuko na prayer. Kuna mtu anaongoza prayers, they hold prayers online. Ametoka Kabiria. Karibu sana Victor. Tushangilie mwalimu wetu wa Dagoretti amefika. Teacher Angela, karibu sana. Just say hi, Teacher Angela, just say hi. Ni mwalimu wetu wa vijana Dagoretti, tunashukuru. Tuko na mtu wa welfare anaitwa Arnold. Naonanga kwa wall anasema ukikuja na pesa ya avocado, huyo na Emmanuel wa kando hawaendi mahali bila chakula. Nasema asante, tunashukuru. Wako na secretary wao anaitwa Celestia na mwingine anaitwa Chelsea kutoka Kawangware, tuwakaribishe. Chelsea ni secretary wa hao vijana. Hivyo hivyo hao vijana wako na security. Tukienda mahali tuone mtu mwenye ana behave ina maana likely to suggest yes wa FPFK, maadili ambayo bishop hajatulea nayo, anamtoa kwa laini. Mtu akimisbehave, tunataka order katika nyumba ya Mungu. Boni, karibu. Security tosha. Security. Security iko hapo. Tuko na weka hazina pesa, hatuna sahi, hatuna hata ndururu, hatuna kitu, lakini tumesema kwa kazi ya Mungu, with or without money, lazima tutafanya. Na ukituona hapa tukiomba kitu kidogo, si mtatupea? Hao ni watoto wetu, kwa sababu shetani amewangoja, lakini hatutampatia nini? Nafasi. Weka hazina, lakini akaunti yao iko zero. Wasimame. Tuko na Gift from Eastleigh na tuko na Jeremy from Kawangware. Wapigie makofi. Hivyo hivyo we have Mr. and Miss FPFK Nairobi. Walishindana. Tuliita pastor wetu akakuja kutuangalilia, na ukitaka kujua they are gifted, tembea wakati ambao wananyosha viuno kuonyeshana wanaweza katikia Mungu na wanaweza model na wapate mtu Nairobi. Tunawakaribisha kwa heshima Mr. FPFK, karibu sana, na Miss FPFK. Karibu sana. Karibu sana. Tukielekea, we have a special person that I want us to appreciate this morning, ambaye ni vice chair, ametoka Embakasi, anaitwa Queen. Queen Esther, karibia hapa. This is a special person in this group. Hivyo mnatuona hapa sisi wote tulikuwa Embakasi on Sunday tulibebana. Huyu ni msichana wa Pastor Mutuku, si wote tunamuelewa, but beside yale amepitia, alisema mam, nitakuja kwa bishop, lazima nitafika. Naomba kwa heshima tuwakumbuke na tuwashikilie. She's our vice chair, ako na leadership skill. Nataka kuambia we are not alone, tuko pamoja na tunakupenda sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Anaitwa Queen. Mi ni vice chairperson wa hii group. Venye umesikia, mi ni mtoto wa Pastor Mutuku. He passed away last week. Yeah, but he imparted the leadership skills. Alikuwa chairman wa men na akiaga alikuwa national chairman wa men.
So yeah, I'm here to represent him and also to carry on the legacy. Thank you.
Thank you. Tunaona tunaenda mbali. Tunaona Mungu ametutia nguvu. Siku ya leo kuna wale wanapangilia tutakuja aje. Walikuwa na meeting Friday, wakasema tukifika Ngando hatuendi kuambia venye tutafanya, wanataka kwenda kuharvest. Bishop amesema neno mzuri, amesema hii Pasaka we harvest souls, tulete kwa nyumba ya Mungu, and therefore we have very special people that wako online. So unaona ni very sharp, si ndio? So through their sharpness wameunda posters, wameunda vitu vingine. Hawana pesa lakini wamekuja na posta kama 50. Wakienda pale nje waseme tuko na kanisa letu la Ngando, tunataka kujaza vijana Nairobi, kwa sababu shetani imechukua watoto wetu kwa disco, kwa nyimbo, kwa bangi, kwa love, kwa depression, lakini wetu watasimama kwa sababu Mungu yupo. So event organizer Austin from Embakasi, tumpigie makofi. Hajalala, alikuwa amenipigia simu mara kama 5, wanatuma posta wakiwa na Samia usiku hata saa 6, wanasema mama, angalia hii posta kama iko sawa. Alafu mwingine atuambia hapana, wekeni verse ile ya Mungu, ile ya kuita watu. Na Austin, we don't take it for granted. Yeye ndio alienda cyber akatolesha, na hawana pesa. Kumbuka hawana nini? Pesa. Lakini wako na queue ya kumfanyia Mungu kazi. They only needed guidance and a platform to do it. Sisi tunashukuru Mungu. Na sahi nataka kuwelcome our only chairman in Nairobi region, ametoka Embakasi. Tumu appreciate our chairman. Karibu sana. Karibu sana. This is our chairman. Amekaribia bishop, meaning in future atakuwa bishop, si ndio? In future atakuwa nini? Bishop. Na hivyo mnaona hawa vijana, nimekwambia watoto wa Ikinu wametoka Thika University. Hivyo hawa vijana wamesimama hapa, hakuna mtu hayuko shule. Sisi tuna jambo la kuambia Mungu asante. Don't give up on your child. Do not give up on your child. Na the best gift you can give, wacha asimame na masomo. Naye Mungu atasimamisha hapo pengine. Masomo ndio msingi thabiti wa hawa vijana. Tuwaombee. Sasa hii kupeleka mtoto university na kutoa ni Mungu, ni neema ya Mungu. Lakini kwa sababu tumesimama hapa kwa kanisa la Bishop wetu Nairobi Region and our generational pastor, tunasema tutashinda, sisi ni washindi. Hivyo hivyo tuko na wengine ambao waliwafuata hata kama hawako kwa uongozi. Tusimame tuseme hi Collins, tusimame tuwasalimie. So tunashukuru sana. Thank you very much. Hapa ndio Mungu ameniita. I can refuse to sleep and eat because of these people. Wote tuna fast, tunawaombea. Hata wao they have their fasting days and praying days, na wakishikana hivi, wakikosa mmoja wanaweza kutafuta haraka. So thank you for giving us this platform to come and showcase what we can do for the Lord. May the Lord God bless you.
Mshukuru Mungu. Baba Mwenyezi, ni asanti kwa sababu ya nafasi hii. Nataka kushukuru ya kwamba imekupendeza tuweze kushiriki neno mahali hapa. Tunaomba ya kwamba ukae pamoja nasi ukaweze kutuelekeza, e Mungu aishiye milele. Tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akae miongoni mwetu aweze kutuelekeza. Nami pia najikabidhi mikononi pako ya kwamba unitakase, unitumie tu kama chombo cha kuweza kupitisha ujumbe ambao unataka watu wako wasikie. Ni asante Bwana, tunakukaribisha katika kusikiza neno letu. Wakati tunashirikiana, tunaomba ya kwamba kila mmoja akaweze kupata nafasi yake. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Leo asubuhi tukija, kuna verses mbili ambazo nilianza kufikiria na ni kwa sababu tu ya hii huduma ya watoto. Verse ya kwanza inapatikana katika Ecclesiastes. Ecclesiastes ndio Mhubiri, eh? Mhubiri mlango wake wa 11 huo mstari wa kwanza.
Na Biblia huwa inasema cast your bread into water. Alafu inamalizia vipi? Cast your bread into water and after many days it is going to come back to you. Amen. Alafu kukawa na verse nyingine katika Luke 6:38. Luke 6:38 ambayo inasema give and it shall come back to you. Amen. And when it comes back to you, the Bible says it shall come back to you a good measure, shaken, pressed and running over. Hallelujah. Na hilo ni jambo ambalo lilikuwa linanikumbusha siku za kitambo sana, wakati tulikuwa tukikua, tulikuwa watoto wadogo. Mama yangu kazi aliyokuwa anafanya alikuwa anauza githeri na uji, na alikuwa anapika mahali ambapo tulikuwa tunaishi. Nimelelewa si mbali sana, nimelelewa hapa Kawangware. Alikuwa anapika githeri na uji na anapika anapeleka town. Sijui ni wangapi wanajua Grogan kule kwa mechanic nini huko, hiyo sehemu. Wakati wa hakukuwa na watu wengi vile, alikuwa anapeleka pale, anaenda anauza, na walikuwa wanaharakishwa na kanjo. Kanjo hawajaanza kuharakisha watu sasa, ni tangu kitambo. Sasa kuna siku ambazo alikuwa anaenda anauza ile githeri inakosa kuisha. Ikikosa kuisha, unajua sasa akirudi nayo nyumbani haitaweza kuuzwa kesho, si ndio? Sasa ile ploti tulikuwa tunakaa ploti ya nyumba 22. Ile githeri amerudi nayo, tulikuwa tunapewa mimi na ndugu yangu, tunaambiwa mwende na hii githeri kwa kila nyumba mnasambaza, kwa kila nyumba mnasambaza, kwa kila nyumba mpaka hiyo githeri iishe. Amen. And I was reflecting on that. Sisi sote tunajua githeri. By the way, si watu wengi wanapenda githeri. Hata ukienda mahali kuna sherehe ukute kuna githeri, si watu wengi watachuzi githeri. Si ni ukweli? Lakini hebu fikiria umeenda umepata mahali kuna nyama, kuna kuku, kuna vitu kama hivyo. Si hivyo ndivyo utachangamkia? Now, why did I say that? Put your bread in water and many days it will come back to you. Mahali tunaishi kuna watu ambao wanafanya kazi ya catering. Amen. Si mnajua hizi sherehe kubwa kubwa, mahali wanapeleka kuku ambazo zimepikwa vizuri, mukimo ambayo imepikwa vizuri na ile stew yao. Amen. Imagine saa zingine wanaenda na hicho chakula kinakosa kuisha. Na wakija, we are the first people to be given kuku, nini. Hallelujah. And we are given in good measure. Measure that is pressed down, running over. Na tunakula kuku na tunafurahia. Amen. In essence, what I want to say is, the children that you serve, whatever you are giving you are giving them, it is not in vain. It is not. Sahi unaweza, you may not realize what you are giving them, but it is not in vain. It is going to come back to you. Yale mambo ambayo unajideny wewe mwenyewe, it is going to come back to you. It is like you are casting your bread in water, and after many days, it is going to come back to you. Hallelujah. And this day, I want us to talk about a vision. I want us to talk about a vision. Vision kwa Kiswahili ni maono, na tafadhali nitaomba ya kwamba mniruhusu tu, nitaendelea nikichanganya lugha zote. I hope hakuna mtu atakuwa na shida. Nitaendelea nikichanganya lugha zote. Nataka tuongee kuhusu vision. Na a vision tunaambiwa ya kwamba vision inaweza kuwa mara mbili. Vision inaweza kuwa mara mbili. Na kuna vision ya kwanza ambayo ni the physical sight. Ni wangapi wananiona? Inua mkono wako kama unaniona. Yes. Huko kuniona huko ndiko pia tunaita vision. Ukienda kwa daktari akupime macho, kama macho yako yako sawa, atakwambia you have a vision of 2020. Amen.
Sijui hiyo ni sayansi nyingine ambayo tukipata wakati tuta explain wakati fulani, lakini utagundua ya kwamba ukisimama mahali hapa ukiwa umeangalia huko unaona up to a certain extent this side na this side. That is what we call vision 20/20. On this side, hizo units msiniulize ni gani, sijui ni units gani wanatumia kusema 20. Upande huu unaona 20 na upande huu unaona 20. That is vision 20/20. I mean that is what we call sight, the physical sight, the ability to perceive the world through the eyes. That is what we call the sense of sight. Yaani unaweza kuona ulimwengu jinsi ulivyo kupitia kwa macho yako. Lakini pia tuna vision nyingine, na hii ni vision ambayo tunaita the spiritual or the vision of the heart. And this one is the ability to perceive and understand spiritual realities. Kuna mtu ambaye anaweza kaa na kuna mambo Mungu anatia tu ndani yako, mambo ambayo wengine hawaoni, wewe ndiwe unayaelewa. That is spiritual insight. You can be able to perceive and understand. Unaelewa mambo ama kweli zingine za kiroho, unaelewa mambo katika nyanda za kiroho ambayo hayawezi kuonekana kupitia haya macho ambayo tunaona, macho ambayo tunatumia kuona the physical world. Bwana asifiwe sana. Ni yani hiyo sight, the spiritual sight, the spiritual vision, the vision of the heart is the one that can be able to let you know. Inakuwezesha ya kwamba mtu ameingia na mara moja umesikia ya kwamba huyu mtu vile ameingia kuna jambo ambalo si la sawa. Hallelujah. Am I speaking to somebody? That is having a clear vision, a clear spiritual vision, a clear vision of the heart. And that vision of the heart, that spiritual vision is the primary target of the devil. Amen. Hayo maono ya kiroho, huko kuona kwa kiroho, hilo ndilo huwa lengo la shetani, aweze kulifikia ili kwamba aweze kuliangamiza usiweze kuendelea. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu that vision of the heart is what makes the human unstoppable. Mtu akiwa na jambo ambalo ameliona na Mungu amemnenea kabisa, amemwambia ya kwamba this is the direction that you should take, that human being becomes unstoppable. Amen. Take the case of Jesus. Jesus alikuwa tu na hayo maono ya kwamba these human beings must be redeemed. Na comes what may, there is nothing that stopped him. Hallelujah. In the case of Moses, Moses aliongeleshwa na Mungu na akaambiwa hawa wana wa Israeli lazima wafike nchi ya ahadi, na hata kama walienda wakakumbana na changamoto nyingi, there is nothing that stopped Moses. Amen. That vision of the heart, vision of the spirit is what makes the humans unstoppable, and it is the one that determines every other thing about your future. The vision of the heart, hiyo ndio itaamua mustakabali wako utakuwa vipi, siku zako za usoni zitakuwa namna gani, maisha yako wakati kama wewe ni kijana, siku zako zinazokuja, familia yako itakuwa namna gani, kama wewe ni mzee ama ni mama, yale mambo ambayo unatarajia kuwafikia yatakuwa namna gani. Kama hauna hayo maono ya kiroho, basi hakuna mahali utakuwa unaenda. Bwana atusaidie sana. And that is why a very, very prominent servant of God, may his soul rest in peace. Yeah? He had a great saying ambayo alisema, the greatest gift that God gave man is not sight. Kile kipawa kikubwa ambacho Mungu alipatia binadamu si uwezo wa kuona na macho yetu. The greatest gift that God gave to human is vision. Maono. Maono. What is that that you can perceive in your heart? That is the greatest gift that God gave to us. And that is why in Proverbs 29, chapter 8, I mean chapter 29 verse 18, the Bible says, where there is no vision, where there is no vision, people perish. So you can imagine, kama hakuna vision, Hakuna watu ambao wataishi kwa sababu hautakuwa na ule msukumo. Remember I've said that this is the vision that makes someone unstoppable. Ya kwamba umeamua ya kwamba hii ndio njia utafuata, na kwa sababu umesikia sauti na ukaisikia vizuri, unajua ya kwamba hakuna chochote ambacho kitakuzuia kwenda. It makes you unstoppable. But if you have no vision, then you are going to perish, because that is a declaration from the Bible. Amen? Are we together? Are we together to this point? Can you ask your neighbor, do you have a vision? Eh? Sikumuuliza tu, hebu akwambie, akujibu. Eh? Muulize kama ako na vision na akujibu. Eh? Eh? Hata ikiwezekana, hebu muulize vision yako ni nini? Hebu ajaribu kukwambia vision yake ni nini? Haleluya. Amekwambia ni nini? Ishikilie tu hapo. Ishikilie, shikilia tu hiyo amekwambia. Pengine hiyo amekwambia ndio tunaongelea siku ya leo, eh? Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru ya kwamba Mungu ametupatia watoto. Amen. Mungu ametuneemesha, ametupatia watoto. Tukiangalia katika hili kanisa, Bishop, tumeona vijana hapa. Aki, nimefurahi kuona vijana wakiongoza nyimbo hapa. Nimefurahi kuona hao vijana wote ambao wametokea hapa. Wangapi wanajua Kijerumani? Kwani hamwendi? Pale kuna ndugu anajua Kijerumani. Atatuambia vile huu msemo unamaanisha wa Kijerumani. Rũru rũtarĩ njaũ. Rũru rũtarĩ njaũ. Nĩ kũhuka rũhukaga. Amen. Unasikia kuna hao Wajerumani wa translate wengine. I mean, what I'm saying is that if a herd does not have young ones, kama kundi la ng'ombe ama mbuzi hakuna wadogo, hakuna watoto, hakuna wanaitwa, hakuna ndama, hakuna wanambuzi, wale mbuzi wazee wakiisha, si hiyo herd yote imeisha. And I'm very, very happy to see that our herd has got calves and we are assured of continuity. Hallelujah. Yes. And those are the ones that we want to speak about. Now, your child is not just a child. Hallelujah. Hebu ambia huyo mama na huyo baba mko na yeye. Your child is not just a child. Hey, Bishop, hapa kuna imani. Unaona hata hawa vijana unaona wakiambiana, your child is not your child, it's just your child. Na niambia wamama na wazee. Hallelujah. Bwana asifiwe. Your child is not just a child. Your child is a vision. Your child is a what? And that child being a vision. Sijui ulimfanyia maombi gani wakati Mungu alikujalia huyo mtoto. What kind of prayer did you make before you got that child? Sijui ulimfanyia maombi gani. Now I want us to very, very quickly look at a scripture from the book of First Samuel. First Samueli wa kwanza, katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wake wa kwanza, tuanzie mstari wa 10. Tuanzie pale mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Bwana asifiwe sana. Hiki ni kisa ambacho tunaelewa sana, kisa cha mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa, na alikuwa ameolewa katika boma ambao kulikuwa na mke mwenza, na huyu mke mwenza Bwana alikuwa amembariki. Mke mwenziwe alikuwa anaitwa Penina. Amen. Na Bwana alikuwa amebariki huyu Penina. Mume wa hawa wake wawili alikuwa anaitwa Elkana. Hiki ni kisa ambacho tunaelewa sana, si ndio? Na ikawa ya kwamba mke ambaye alikuwa anaitwa Penina, Bwana alikuwa amemjalia watoto. Alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto wangapi? Haya, shikilia tu hapo, tutarejelea hapo. Na hao kati ya hao watoto wote alikuwa nao, mnajua majina yao? Hata mmoja, mmoja tu, mtoto mmoja wa Penina alikuwa anaitwa nani? Hawajatajwa. Asante sana, hawajatajwa. Sasa wakaendelea na namna hiyo, alafu Hana na yeye alikuwa tu katika ile boma na alikuwa hajajaliwa kupata mtoto yeyote, na kila wakati alikuwa ana uchungu sana. Na wakati mmoja akaamua kwenda hekaluni na akamlilia Mungu sana. Wakati Elkana alikuwa anaona Hana akiomba, anamlilia Mungu, anamuuliza ni kwa nini amemsahau. Elkana, tunaambiwa, Biblia inasema ya kwamba akipatia watoto wake na mke wake mwingine Penina vitu vya kwenda kutoa dhabihu, pia alikuwa anamtengea Penina, anamtengea Hana sehemu yake, anampatia, anaenda anatoa dhabihu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Hana hakuwa anatosheka, hivi kwamba ikafika wakati mmoja akaenda hekaluni, na pale hekaluni alipoingia akamlilia Bwana sana. Aliingia pale, ilikuwa mwendo wa asubuhi, akaingia pale akaanza kumlilia Mungu, na kilio chake tumeambiwa ya kwamba hapo mahali ambapo tumesoma ndipo Hana tumeanzia mstari wa 10. Naye huyu mwanamke ni Hana, alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Mungu akalia sana. Ukiendelea hapo chini utakuta ya kwamba mtumishi wa Mungu alimuona akiomba, na alipomuona akiomba hakuna maneno alikuwa anasikia, alikuwa tu anaona midomo ya Hana inaenda inaongea, lakini hakuwa anasikia sauti yoyote. Na huyu mtumishi akaangalia huyu mwanamke akaona huyu mwanamke amelewa, manake itakuwaje ameingia hekaluni, yuko tu pale, ni midomo naona ni kama inaongea lakini hakuna sauti. Na akamuuliza, mbona umekuja, mbona umelewa asubuhi namna hii? Na yeye Hana akamwambia ya kwamba sikulewa, nimelewa. Kuna kitu ambacho ninaomba. Biblia inasema ya kwamba basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulivyomuomba. Amen. Huyu Hana katika maisha yake alikuwa na uchungu mwingi sana, na alikuwa anasimangwa sana. Yani maneno ambayo Penina alikuwa anamwambia ni maneno ya kumdunga roho, lakini ikafika wakati Hana akaamua imetosha. Hana decided enough is enough, na ndipo aliamka na akaenda hekaluni na akaenda pale katika Shilo kwenye hekalu na akamlilia Bwana. Hapa tumesikia amemwambia Eli ya kwamba roho yake inamlilia Bwana akiwa na uchungu. She cried to God with a lot of bitterness. Bwana atusaidie sana. Ni wakati gani ulimlilia Mungu ukiwa na ule uchungu kwa sababu kuna jambo ambalo unataka Mungu akutendee? Hana alikuwa na maono ambayo ni dhahiri, very very clear vision of what she wanted. Wakati alipomwendea Mungu, alienda akamlilia na akamwambia Mungu, mkumbuke huyu mjakazi wako, umpatie mtoto, na si mtoto tu, umpatie mtoto wa kiume. Amen. Wakati Mungu amekupatia maono, Mungu habahatishi, anakupatia kile anajua ya kwamba utapata. Akikupatia maono, akikwambia elekea upande huu, anajua kule ambako anakuelekeza. Hana Alikuwa na hayo maono ya kupata mtoto na alijua ya kwamba ni mtoto wa kiume ambaye alitaka. Haleluya. It is not only enough for you to know the vision that you want. You must also know what you want to do with that vision. Haleluya. Yasiwe tu ni maono ambayo umepata, alafu Mungu amekujalia umepata hayo maono, what next? You must also know ni nini ambacho unataka kufanya na hayo maono yako. Hana alijua maono ambayo alitaka na alijua ni nini ambacho alitaka kufanya na hayo maono. Manake alimwambia Mungu ya kwamba ukinipa huyu mwana nitahakikisha ya kwamba nimemrejesha nyumbani kwako na atakaa katika nyumba yako milele na milele, atakutumikia pale. Haleluya. Wakati tunaomba kwa sababu ya maono yetu, wacha tuombe hata kama ni wakati mwingine tunaomba tukiwa na uchungu, wacha tuombe tukiwa na uchungu ambao ni mtakatifu, holy bitterness. Haleluya. Like Hannah prayed, she prayed with that holy bitterness, and that is what propelled her to be very, very convicted that God was going to listen to her. Na ule uchungu ambao alikuwa nao, hakuna mtu ambaye angeuelewa. Wakati mwingine, wakati Mungu ametuwekea maono, unajua kuna wakati Mungu anaweza ita mtu amwambie nataka uende uanzishe kanisa mahali fulani, na wewe ukiangalia mahali ambapo Mungu anakutuma unajiuliza, ai, ukweli ukweli hapa itawezekana, eh? But if God has convicted you, if you have gotten that conviction, then you are going to move. Utaenda. Kwa sababu wewe ndiwe umeongea na Mungu. Watu wengine hata wakiona umeenda umeanzisha kanisa mahali fulani, wengine wanaweza hata anza kukushangaa, wanauliza, tumeona wangapi wamekuja wamejaribu kuanza hapa, unafikiri wewe ndio utaanza? But if God spoke to you, if you had a clear vision, it will not matter what others will say. Amen. Penina alikuwa anamsimanga sana Hana. Alikuwa anaongea maneno ambayo yalikuwa yanamdunga Hana, na hata mumewe Elkana hakumuelewa mpaka inafika kiwango anamuuliza, wewe Hana, je, mimi si zaidi ya watoto 10 ambao unaweza pata? Hakumuelewa kabisa kabisa. Hana tu ndio alikuwa anaelewa ule uchungu ambao alikuwa anapitia. And that is why you must have a very clear vision of what you want. And if God speaks to you about that vision, you must also know what you want to do with your vision. Amen. Go back to your neighbor. Now ask them, do you have a vision? Je, una maono? Hebu sasa akwambie, oh, wakati wa kwanza alikwambia ako na maono, si ndio? Sasa hebu muulize, unataka kufanya aje na maono yako? Akupatie hiyo dakika moja umuulize, what do you want to know to do with your vision? Haleluya. Tunaendelea vizuri eh? Haya, kwa haraka haraka tu ili tumalize, muda naona umetusonga eh? Hicho hicho kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza, nataka tuendelee. Aha. Samueli wa kwanza mlango wake wa pili, tuangalie ule mlango mstari wa 19. Mstari wa 19. Ujue Mungu ni very faithful, ni mwaminifu sana eh? Ni mwaminifu. Kile ambacho umemuomba, ukiwa umeomba ukimaanisha. Kuna mahali tulikuwa tunaomba, sijui ni jana ama siku mbili tatu zimepita, na tuliokuwa tunaomba nao, mmoja akasema ya kwamba wakati tunaombea hili jambo, don't have divided attention, don't have divided faith. If it is this that you want, call it the way you want, and God is going to answer. Amen. Tuko pamoja? Hana aliomba na hakuwa na divided attention, na Mungu akamjalia. Actually, mtumishi wa Mungu alimwambia, enenda, haja yako itatimizwa. Na kwa kweli tunaona baada ya mwaka mmoja, baada ya siku kadhaa, tuseme mwaka mmoja hivi, Hana alikuwa amebarikiwa na mwana.
Halafu ukafika wakati wa kwenda Shilo tena kumtolea Mungu dhabihu, na Elkana akamwambia Hana, sasa vile umepata mtoto, si tuende pale Shilo ili kwamba tuweze kumtolea Mungu shukrani. Lakini Hana alimwambia hapana, bado bado, mpaka wakati nitamwachisha kunyonya ndio nitampeleka pale. Amen. There are some of us who get a vision and you start sharing that vision with the people. When the vision is still very young, people are going to destroy it. Ama unafikiri ni watu wengi wanafurahi wakisikia maono yako mazuri, wakisikia vile Mungu anatarajia kukutendea? If you share your vision when it is still very young with the people, there are those who are called vision killers. They might destroy your vision. And this is something that Hannah understood. Hangemchukua mtoto akiwa kiwango kile ampeleke katika hekalu. Alimwambia Elkana, ngojea hadi wakati nitamwachisha kunyonya, alafu nitaweza kumpeleka pale. And that is actually what happened. Na ukafika wakati Hana akampeleka huyu mtoto ambaye alipatiwa aliyekuwa anaitwa Samueli, akampeleka hekaluni na akaenda akakaa pale akaanza kutumika. Kile kisa tunajua vile kinafululiza, akaanza kutumika pale na tunajua vile aliongeleshwa na Mungu hadi akamwendea Eli na Eli akamwelekeza. But tukifika verse 1 Samuel chapter 2, 1 Samuel chapter 2 verse 19, Biblia inasema ya kwamba tena mamaye humfanyizia, hebu tuanzie hapo 18. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya katani. Amen. Naivera ni nguo fulani ambayo watumishi walikuwa wanavaa. Amen. Na tunaambiwa katika verse 19, tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Kwa hivyo kuna kanzu ambayo alikuwa anavaa na juu yake alikuwa anavalia ile naivera ya katani. Bwana asifiwe sana. Kama si wakati tungeweza kuangalia mambo ya naivera ya katani, lakini tuelewe ya kwamba kuna kanzu ambayo Samueli alikuwa analetewa na mama yake na juu yake ndiko alikuwa anavalia ile naivera ya katani. Bwana atusaidie sana. Lakini nataka kuuliza, Biblia hapa imesema mwaka baada ya mwaka alikuwa anampelekea koti, alikuwa anampelekea kanzu. Nataka niulize hivi, in your own opinion, hiyo kanzu ambayo Hana alikuwa anampelekea Samueli, je, unafikiri alikuwa anaishona akitumia the same same material? Hello? Alikuwa anatumia the same same material? Naona watu wanatikisa vichwa, wengine bado tumenyamaza. Je, unafikiri hiyo kanzu inawezekana ilikuwa ya the same color? Ilikuwa ya rangi moja? Hapo tunatatanika kidogo. Ambayo Hana alikuwa anampelekea Samueli, hiyo kanzu ilikuwa the same size? Hiyo mmekubali haraka, eh? It is very direct, yeah? Haikuwa the same size. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaendelea akikua. It is possible that the coat may have been made of the same material. It's very possible, si ndio? Could be it could have been made of the same color. That is a very big possibility. But the size. The size. Lazima mama yake angeendelea akiongezea. As Samuel was growing up, he needed a coat that befitted his height. And that is why wakati mama yake kila mwaka alikuwa anampelekea, lazima angeongezea ule urefu. She continued lengthening the height of the kanzu ambayo alikuwa anampelekea Samueli. Sisi kama wazazi, our vision is our children. When God gives us those children, they are the ones that carry on with our future.
Unajua vision sio kitu ya sahi, ni kitu ambayo iko huko mbele, si ndio? So these children are our vision, and we as parents, we are supposed to take care of this vision because the Bible has already told us that where there is no vision, where there is no vision, people perish. So if we do not have children, then our generation is going to come to an end. And that is why we should take care of our children who are our vision. And as our vision grows, we also need to adjust them. We also need to make adjustments. Kama vile ambavyo Hana alikuwa anampelekea Samueli ile kanzu, haikuwa the same size every year. Alikuwa anairefusha kidogo kidogo tu kulingana na urefu wa Samueli. Sisi kama wazazi pia, hawa watoto wetu, kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yao where we need to adjust. Vile wanakuwa, we also need to come to adjustment. Amen. Wakati Mungu alikupatia huyo mtoto, nani alikuwa mwalimu wake wa kwanza? Nani alikuwa mwalimu wake wa kwanza? Ni mzazi, si ndio? Ukamlea akafika mahali akaanza kuongea. Niulize, mbona si wewe ulianza kumfundisha 1 plus 1? Mbona si wewe ambaye ulianza kumfundisha ABCD? Na umemfundisha kuongea, na hizo ABCD ndio zinatumika katika kuongea. Mbona si wewe? Because you needed to make an adjustment. God has not given you that grace. By the way, wacha niwaambie. Mke wangu amesema ni mwalimu, na mimi ni mwalimu pia. And our sons are here. I know they are hearing us. Eh? Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. But I tried to teach my sons Kiswahili in the house. I did it for, was it 1 week? Because there's some grace that Mungu anapatiana kwingine. Amen. Bwana atusaidie sana. So we need to make adjustment. Lazima tungefanya adjustment ya kwamba hicho ambacho mimi siwezi kufanya, kuna mtu amepatiwa grace somewhere. Let me adjust and allow that other person to take over. And that is why tunachukua watoto wetu tunawapeleka shule, kwa sababu hata kama sisi ndio tulikuwa walimu wa kwanza, kuna mafunzo mengine ambayo hatuwezi kuwafunza, tunawapeleka shuleni. That is called the adjustment of our vision, of the length of our vision. Amen. Bwana atusaidie sana. Sisi wazazi ambao tuko hapa tunafundishwa Biblia. Tunajua stori za Biblia. Naongea na wazazi. Tunajua stori za Biblia, kuanzia stori ya creation kuja mpaka ya Moses, kwenda hivyo mpaka hizo stori zote tunajua. Kwa nini tunawaleta watoto wetu kwa walimu wa Sunday school na tunajua hizo stori zote? Ama mnafikiri ni stori gani huwa tunakuja kuwafunza? Si ni hizo tu? Na kwa nini wewe haufundishi? That is another place that we make our adjustment. Because we don't have the grace to teach that, we adjust and we allow the teachers that God has given that grace to be with our children. Wanaendelea hivyo, wanakuwa mpaka unafika wakati mwingine they go to high school. I know their parents here have taken their children to high school, isn't it? Na kuna wengine ambao unapeleka mtoto, maybe it is in a boarding school, and then umewachwa, unaanza kujiuliza maswali mengi. Hey, sasa huyo mtoto ana survive aje? Sisi walimu ambao tunafunza in boarding schools tunapata mambo, tunapata tu vituko. Unasikia mwalimu amekupigia, mzazi amekupigia simu, anakuuliza so and so anaendelea aje, yuko aje? Leo amekwambia amenunua mandazi kwa kantini. Unamwambia msichana hana shida, anasoma vizuri, yuko sawa. Anakupigia kesho. Leo ameamka namna gani? Yaani they are just so close, bado hawaja adjust. Alafu wengine unakutana tu nao mtaani, anakuuliza mimi sikuwa naona kama ninaweza adjust. But sasa nimeanza kuadjust. Funny enough, There are others who will even come literally to the school. Unamuuliza, hii shida iko wapi? Kitu imeniambia tu, mtoto wangu hasikii vizuri. Nikaona nikuje. Je, ako sawa? And you know, in some of our schools, hata ukija, kama mtoto ako sawa, you cannot see them. There are sometimes we will even call parents for meetings. Wanakuja, wanafanya meeting, inaisha na wanaenda. Hawawezi ona watoto. Wengine wanapata ugumu wa kuadjust, but we have to adjust to release them. They go to people that God have given the grace to be with them at that time. Amen. And there also comes a time when we have to sit with our children. Kuna wakati mwingine mambo yanabadilika. We have to lengthen our visions. The length of our vision. Saa zingine mambo yanabadilika, unakuta sasa wewe kama mzazi, kazi yako sio kusema. Unajua kuna wazazi wanaambia watoto it is either my way or the highway. Hiyo ni kumaanisha unisikilize ama utoke uende. Wazazi, hapo ndipo tunapotelezea watoto. Ukiwa mzazi wa either my way or the highway, mtoto anaweza amua, okay, I'm going to choose the highway so that I see what you're going to do. Hallelujah. But God has also given us the grace and the understanding to know that hawa watoto wakifika mahali fulani, there are times we need to sit with them so that we reason out with them. Unajua siku tulizokuwa tunakuwa sio siku hizi, mambo yamebadilika. Amen. Siku zetu hakukuwa na mambo, teknolojia haikuwa imefikia mahali imefikia, mambo mengine hayakuwa yamefikia mahali yamefikia. Now these are times that we need to sit with our children. Sometimes they will help us in making decisions that are going to affect their lives. But ukiwa mzazi wa either my way or the highway, okay, tutaona utampata huko kwa hiyo highway. Na wakati wameenda kwa hiyo highway, my friend, to get them back into your way, saa zingine you will have to beg them to come back to your way because you give them a choice. There also comes a time when we as parents, we need to listen to them. We need to sit with them, reason with them. Wakati wamefika kiwango ambacho wanataka kuchagua courses, si kuambia hii ndio ninataka ufanye and this is what you must do. Sit down with them, look at their abilities, look at their interests, talk to them, explore the market value out there. Waelekeze, waambie this is what befits you. Wewe unafikiria namna gani? Anakuambia hapana, mami ama daddy, naonelea hili na hili. Of course, based on their strength, on their abilities and on their passion. Amen. And that is also called adjusting. Kitambo ndio ulikuwa unasema, sasa lazima mkae nao, uadjust, you come muagree pamoja nao. Kutafika wakati ambao sasa wao ndio watakuwa kusema. Amen. Yes, I remember there are times we sit with our mom. Tunamwambia sasa hapa ni sisi tunasema mambo yataenda namna hii. And by the way, she has no choice. She has to listen because she has adjusted. If we as parents, we don't adjust, then things are not going to go the right way. Because when you adjust the length of your vision, you give your vision room to grow. I want you to imagine kama Hana angekuwa anampelekea Samueli kakoti ile tu size anampelekea, Kanaanza kumbana, hata watu wangeanza kumshangaa vile huwa tunashangaa wazazi wengine. Mtoto umemnunulia uniform akiingia form 1. Ameenda na hiyo uniform, amefika form 3, hujambadilishia uniform. Mpaka tunaanza kuona imembana. We call you to come and adjust. You must adjust. Let us adjust the length of our vision so that we give that vision room to do what? Room to grow. Hallelujah. Nataka niende hivi haraka haraka nikimaliza nikisema ya kwamba give your vision room to grow and then subject your children to the necessary conditions so that they grow as to how you would want them to grow. How do you subject them to the necessary conditions? The word of God tells us that teach a child the ways that he should follow and hallelujah, and when he grows up, He's not going to depart from that way. Mfundishe mtoto jinsi ambavyo unataka akue, na wakati akiwa mkubwa hataachana na hizo njia. Bwana asifiwe sana. Now, katika Biblia kitabu cha Isaya kinatuambia kwamba Isaya 43 verse 19. Nafikiri tusome hapo haraka sana tukielekea kumaliza. Isaya 43 verse 19. Isaya 43 verse 19. Biblia inasema hivi: tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo jipya ambalo Mungu amekusudia kufanya. Na ninashukuru Mungu ya kwamba we have that new thing to identify with, especially here in Nairobi. Concerning our children, there is something new that God is doing in our churches. There is a revolution that God is bringing in our churches. And this revolution is being carried by our visions. Our visions are our children. They are the ones that are carrying this revolution. They are the ones that God is going to do a new thing using. This is the new thing that the Lord is doing in our churches. Amen. Bwana atusaidie sana. And what is God telling us about this new thing? Let's go to Isaiah 54. Isaiah 54. So that we see what God wants us to do, to prepare for this new thing that God is doing. Isaiah 54 verse 2. Biblia inasema namna hii: panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Niruhusu tu nisome kwa Kiingereza so that it sinks. Bwana asifiwe. Enlarge the place of your tent and let them stretch forth their curtains of their habitations. Spare not, lengthen thy cords and strengthen thy stakes. Bwana asifiwe sana. Enlarge the place of your tent. Prepare the capacity to receive more of God's blessings. Hallelujah. Bishop, hili kanisa, it is under construction. And God is saying today, enlarge the place of your tent. Because the revolution that is happening, we are going to have many young people that are going to outnumber the adults in this church. So you have to enlarge the tent here. You have to enlarge this place because these young people are going to go out there. They are going to reach out to these neighbors that are here. They will be reached out by the young people who are here. So let us enlarge the tent here so that when those young ones come, they are going to have a dwelling place. Bwana asifiwe sana. Stretch out the curtains of your habitation. Extend the physical space. I can see the physical space is being extended. Na wakati nimeangalia hili jengo, ni jengo ambalo na imagine linaweza kuchukua zingine juu. Extend those places. Extend that habitation because God is doing a new thing. Maybe there are people who are not seeing, but get that vision that God is going to do a new thing. Si mnaona, by the way, some years ago Ngando haikuwa vile iko, si ndio? Lakini naona high rise buildings zimechipuka. Where do you think those people are going to go for church? And by then the people that are inhabiting these places, they are youngsters, isn't it? They are young people who are giving birth to children. Mnafikiri hao watoto wataenda kanisa wapi? Can you enlarge? Can you get that vision? Enlarge because they are coming. Bwana atusaidie sana. Do not hold back. Do not.
Do not hold back. There are people who are very conservative. Wanasema ya kwamba katika kanisa letu mambo lazima yafanywe namna hii. Of course there is what we call the church doctrines. There is that which we believe as FPFK, things that we cannot deviate from. Those are our bases, those are our foundations. We cannot deviate from them. But the Bible is telling us, do not hold back. Let us embrace the changes that are coming and let us not be limited by fear. Amen. Wacha niulize tu swali hapa. Wakati hili kanisa likijengwa, okay, initially you are not here. Wherever you are, hizi area zilikuwa na these high-rise buildings? Hazikuwa, si ndio? Kwa hivyo, and with all due respect, wale watu ambao tulianzisha kanisa Ngando, tunaweza kuwa tunaonekana ni kama watu ambao hawawezi ishi kwa hizi high-rise buildings, isn't it? But God is telling us, let us not hold back. Let us embrace changes. Let us change our minds. Tujue ya kwamba hili ni kanisa ambalo litaingiwa na hawa watu tunaona. Na ni kanisa ambalo hawa watu wakiingia, we shall have set standards that when they come, they are going to fit in. Bwana atusaidie sana. Changes you see in our children, they need to be adjusted. And we are going to start the adjustment as soon as now. Or should I say as soon as yesterday. Those changes must happen. Unajua kuna wakati tulikaa katika kanisa letu tukajiuliza ni kwa nini vijana wakifika kiwango fulani, umri fulani, ni kwa nini wanatoka? And we decided to embrace change. We decided to make sure that we study, we know what is this taking them out. And we realized that out there in other churches, there are a lot of activities that are happening that are at the standards of those young people. And that is what is keeping them there. So we embrace change. That change is going to draw many to this place. So lengthen your cords and strengthen your stakes. Prepare for the increase that is coming. And we are preparing for the future church. As we do that, Pastor Grace, we are preparing for the future church. For those people that you are going to pastor. Bishop, you are not going to leave a church that has no inhabitants. They are people that are being prepared right now. Amen? Let us embrace the change, and the increase is going to happen. Let us reinforce the foundations of what we are doing, the foundations of our teachings, the children that we are teaching, the youth that we are teaching. Let's make them that they are grounded in very strong foundation insofar as the word of God is concerned. So that even as the increase happens, even as other people come in, they are going to find people who are ready to take them through the work that God has started in this church. Amen. And the young generation is our future. And we should pull towards the same direction. All of us, kuanzia bishop, kuanzia wazee wa kanisa, the Sunday school teachers, the youth teachers, everybody together with the parents. And I want to assure you, parents na washirika wote ambao mko hapa, there is no way we are going to succeed if any one of us pulls out. Amen? The parents, you must support the bishop, you must support the church leadership to take care of these young ones. When there are activities that are to mentor and nurture these young ones, we as the sisi kama wazazi tunastahili tunaingilia kati, tunahakikisha ya kwamba hawa watoto hawajawachwa, and no one will succeed without the other. Bwana tusaidie sana. Let us work towards lengthening our vision. Let us prepare for the increase that is going to happen, because I can foresee the increase. God is saying He's going to do a new thing. Shall you not see it? Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame. And as we stand up like that, I want you to imagine the time that this sanctuary is going to be complete. I want you to imagine the number of people that are going to be seated here up to that end. The people who are going to be seated at the balcony, where are they going to come from? Are you ready to adjust? Are you ready to go out there and get them? Bishop, are the people here ready to make sure that there is a firm foundation for the young people to go out there and fetch Others who are out there and bring them in here. Bwana asifiwe sana. Maybe praise and worship team, you can give us just a number as we go before the Lord, as you tell God about the vision that we have. And today's message is about the vision, who are our children. We want God to empower them so that as they go out there, they shall effect that new thing that God has said is going to happen. Bwana asifiwe sana. Praise and worship, give us a song, and then I want us to go before the Lord and tell God about that vision. Tell God to direct us. Tell God to protect our vision so that even as we go out there to harvest, the vision is going to grow. Amen. And then as we finish, I'm going to welcome our bishop. He's going to commit all of us unto the Lord, and more so, he's going to commit the young people in this church and in the whole of Nairobi region before the eyes of God, before the hands of God, that they may be commissioned to go out there and bring in the harvest. Karibu sana. Give us just a worship and then feel free to go before the Lord, talk to God about our vision.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yes, thank you, Father. We just want to present ourselves
Najua Bwana anatengeneza njia,
We just want to call upon you, O King of Glory. We know that you are going to do a new thing in our lives, O Jehovah. We commit ourselves unto you, O Father, as you make way because of us, O Jehovah God.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
We pray that you guide us, O Father. We pray, O Father, that you make us those vessels that are going to be used by you, O Jehovah, even as we do the vision in our churches, O King of Glory. We worship you. We give you praise. We give you honor. We give you exaltation. We give you exaltation, O God. We are declared, we know that you are making a way for us, O King of Glory. We worship you, O King of Glory. We honor you, O Jehovah. You are worthy God. You are reliable, O King of Glory. We worship you, O God. We know that you are making a way for us, O King of Glory. We adore you, Father. We honor you, O King of Glory. There is none that you can compare to you, O King of Glory. We worship you, O God. Let us go before the Lord. Let us tell God to make way for us. Let us tell God to take over our visions, who are our children. Just tell God something concerning our children. We know they are living at times when things have changed a lot. When times are so bad for them. When the devil is out there to snatch them for us. Let us cry unto God and let God get hold of them for us, that they may be contained in the church. Father, we come before you this afternoon. We want to commit our young people unto you, O Jehovah. We pray that you get hold of them, O King of Glory. We know that the world is not so friendly out there for them, O God. And we know that the devil is out looking for them. He's out there to destroy them. But our own, we are surrounding with the precious blood of Jesus. And we are declaring today that there is none of them that is going to get lost. There is none of them that is going to fall into the trap of the enemy. We declare today that they are going to work for you. We declare today that they are a vision that is going to grow to fruition. We declare today that we are extending our tent. We declare
Naomba tuombe kwa sababu ya vijana wetu. Bila shaka our chairman has a vision for our young people. Chairman, ndio maana tumewainua hawa wawe wachungaji kwa sababu ya hao vijana. Kwa hivyo hebu tukaweze omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua Bwana, maono tulio nao ya vijana tunaomba ikaweze kukamilika katika Nairobi region na sio katika Nairobi region, katika Kenya yote kwa jumla. Kwa vile mambo inaendelea ikibadilika katika nchi na katika dunia, tunainua hawa vijana mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukaweze kutusaidia kama wazazi na kama makanisa, pia kama viongozi katika makanisa Bwana, ili tukaweze inua watoto wetu katika ile hali unataka wawe wakiingia Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu ili ukaweze kutusaidia to enlarge the tent, our tent, dear Father, even our territory, dear Father, ili mahali vile wanavyoendelea na kukua, vile wanavyoendelea na kuongezeka Bwana, wakaweze kupata mahali katika makanisa yetu, katika kanisa kama hili Bwana, ili wakaweze kukua na kuongezeka, pia tukaweze kuwafundisha, pia tukaweze kuwaonyesha na kuwaweka katika maono katika wakati huu, ni sababu maono iliyokuwa ya kale sasa haya ni maono mengine Bwana, ili vijana wetu wakaweze kutosheleka katika makanisa yetu, hata katika kanisa kama hili Bwana. Naombea wachungaji wote katika Nairobi region, hata katika Kenya, katika PFK, tuwe na maono ya vijana hao, ili vijana wetu Bwana pia tukaweze kuona ya kwamba wanaingia katika yale maono ya wakati huu, sio maono ya kale. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo hao vijana wakakue katika hayo maono, nasi wachungaji na viongozi katika makanisa yetu Bwana tukaweze kuongezeka na tukaweze kupanuka, na makanisa yetu ikaweze kupanuka, tukaweze kuwa na maono ya kupanua makanisa sababu ya vijana wetu. Bwana, tunakuomba ya kwamba haya maono imeonekana na imeingia katika viongozi wa Sunday school Bwana, katika teens na katika teenagers, haya maono yakaweze kukamilika. Tunaomba ya kwamba ukayaweke katika wachungaji wetu katika Nairobi region na pia katika makanisa yote katika Kenya yetu Bwana. Tunaombea hao vijana ukaweze kuwapa hiyo hali ya kutaka kuendelea na kueneza neno lako, na pia katika hali ya kazi na biashara vile wanaweza kufanya Bwana. Tunaweka mikononi mwako na tunaomba katika jina la Yesu Kristo ukaweze kuwainua na ukaweze kuwabariki. Twaombea viongozi hawa sasa, tunaweka mikononi mwako. Wao tumewapa kazi hii ili wakaweze endeleza Nairobi region. Bwana, tunaombea chairman pamoja na mke wake na hao viongozi wote wametuonyesha hapa Bwana, tunawaombea neema yako na haya maono yaliyo ndani yao yakaendelee na kukamilika na kutendeka katika makanisa yote ya Nairobi region. Tunaomba mahali popote waendapo katika makanisa, wachungaji wakaweze kuwakaribisha, wachungaji wakaweze kuwaona ya kwamba hao ni viongozi wale watakaokuwako kesho, hao ni wachungaji watakaokuwako kesho, hao ni viongozi wa idara mbalimbali wale watakaoonekana siku ya kesho. Bwana, tunawaombea neema yako, tunawaombea baraka zako. Twaombea chairman Bwana aendelee kusimama pamoja na kile kikundi wako nacho, pamoja na patron wao. Tunawaombea neema yako ili wakaendelee kuwa pamoja na wao, ukaweze endelea kuwa pamoja na wao katika jambo hili. Bwana, twaomba kwa sababu ya sadaka tuendao kukutolea. Tunapokutolea Bwana, tunaomba ukaweze kuibariki, ukaweze kubariki kazi ya mikono yetu, ukaweze kubariki biashara zetu, ukaweze kutubariki tuondokapo na turudipo. Na ni katika jina lako Yesu Kristo twaomba na kuamini.